Ahadi zako ni kweli na amina, ewe Bwana. Ndiposa tumekutegemea kwa sababu unalolinena unalitenda. Unapoahidi wewe Bwana unafanya. Ndiposa majira haya tuko miguuni pako tukiomba Bwana ukaendelee kutukumbusha ahadi zako na ukaseme nasi na ikupendeze kuzitimiza kwetu sawasawa na utajiri katika ufalme wako. Sema na moyo wangu ewe Bwana, ili nami nipate kunena na watu wako. Neno hili likapate nafasi katika mioyo yetu na likapate kuzaa matunda maisha mema. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, maana hatujapewa jina jingine kama wewe. Na hivyo Baba, tukiwa chini ya miguu yako, tunahitaji kulishwa nawe, tunahitaji kuimarishwa na wewe, tunahitaji kutiwa nguvu, tunahitaji Bwana kusikia sauti yako ikinena. Hivyo tuko tayari Bwana, sema nasi, sema nasi utubariki, sema nasi tuelekeze, sema nasi tuimarishe. Kwa jina la Yesu Kristo Mfalme tumeomba na hata kuamini. Amen. So karibuni kwa kipindi chetu cha neno, na leo nataka nizungumze kuhusu ahadi za Mungu. Maana tukaimba kumtegemea Mwokozi ni tamu, maana ahadi zake ni kweli. Kwa hiyo tunataka tuangalie ahadi za Mungu, na nimechukua mfano mmoja wa agano ambalo Mungu amelifanya na mtumishi wake Abrahamu. So tunaangalia agano hili la Abrahamu katika mtazamo wa Mungu kukamilisha ahadi zake katika maisha ya mwanadamu. Kwanza kabisa tungependa kuangalia agano ni nini, maana mara nyingi hata katika maisha yetu tumeambiwa na manabii kuna maagano yaliyowekwa katika jamii yenu, si ndio? Na maagano hayo yakajengewa madhabahu na tukahimizwa kutoa sadaka ya aina mbalimbali ili maagano hayo yavunjwe na madhabahu hayo yavunjwe. Hasa agano ni nini? Kwa lugha rahisi, tunapozungumza habari ya agano tunazungumza hasa tuchukulie agano ni makubaliano kati ya watu wawili. Napoweka agano na mtu ni makubaliano fulani kati yenu, na katika makubaliano haya huwa kuna ahadi zinapeanwa. So agano linakuja na ahadi zake, linakuja na ahadi fulani ambazo ni lazima yule mmoja ama wote wawili wazikamilishe. So hiyo ndo tunaangalia agano. A covenant is an agreement between God and his people in which God makes promises to them. And usually the promises ambazo Mungu anazifanya, they are required, they are requirements ambazo mwanadamu lazima azikamilishe. So Mungu huyu wetu tunayemwabudu tunamuita a God, a covenant keeping God. Ni Mungu ambaye akiahidi, akiweka agano na watu wake analifanya. So leo tunataka tuangalie kwa muktasari sana, maana Mungu aliweka na agano, maagano na watu wengi. Aliweka agano na Jacob, aliweka agano na Abraham, Daudi, Musa, akaweka agano na Noa na watu wengi wa kale. Mungu aliweka maagano na maagano haya yeye alikuja kuyatimiza. Katika somo la kwanza tumesomewa wito mkuu ambao Mungu aliupeana kwa Abrahamu, na akamwambia Abrahamu, nenda utoke katika nchi ya baba zako na uende katika nchi ile ambayo nitakupea. In Genesis chapter number 12 verse number 1. Tunapozungumza habari ya agano, Genesis chapter 12 is the foundation chapter where we talk about God's covenant to his people. It is a foundational chapter. Na kila agano, kama tunaangalia maagano hapa Genesis, tunapata msingi wa Mungu anaweka ahadi ama anaweka maagano na watu wake.
Na tukiangalia agano hili la Abrahamu, agano hili kuna mambo matatu, basic provisions. Nimeziita basic provisions. Mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna Abrahamu mwenyewe. Na muangalia huyu mtu anayeitwa Abrahamu. Na jambo la pili, kuna taifa ambalo lilikuwa lilitoke kutoka kwake. That's why the nation of Israel to come from Abraham. Na la tatu na la nne, the nations of the earth. Na hapa tumegroup nikawaita hawa watu the Gentile group, wale wa Yunani, wale ambao hawakuwa katika taifa la Israeli. Je, wameunganishwa katika agano hili ambalo Mungu ameliweka na Abrahamu? Nafikiri Warumi 4 somo la pili tumesomewa linatupatia jibu ya kwamba si wale waliopashwa tohara peke yao wanaohusika katika agano aliloliweka Mungu na Abrahamu, lakini hata wale waliopokea Injili kwa imani, wakaiamini Injili na wakamwamini Kristo, wameingizwa katika agano na ahadi zake Mwenyezi Mungu. Tunapomwangalia huyu mtu anayeitwa Abrahamu, alipokuwa ameitwa Abrahamu mwenyewe, kuna mambo aliyoahidiwa, lakini ahadi alizopewa Abrahamu, kwa ahadi hizo kukamilika, kuna mambo tunasema ni matakwa yale aliyotakiwa na Mungu kuyafanya, the requirements. The requirements. Naomba mtu anisomee.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Asante. Anamwambia toka wewe. Baba, agano ambalo Mungu analifanya na mtu. Ndio nimesema ni makubaliano kati ya Mungu na mtu. Alikubaliana yeye na Abrahamu. Lakini kabla Mungu alitimize agano alilolisema, kuna makusudi ama kuna matakwa, matarajio ambayo yanatarajiwa huyo mtu anayeahidiwa ayafanye. Na jambo la kwanza ni kuachana na kile alichokishikilia na kujiingiza katika mpango wa Mungu. Amen. Wengi tunapenda sana baraka, tunapenda sana ahadi na tunaziimba ahadi. Juzi tulisema hapa ahadi za Mungu ni nzuri, si ni kweli? Tunapenda kuyaona mambo Mungu akiyafanya katikati yetu, lakini la ajabu na la kushangaza, hatujataka kutoka katikati ya mataifa, hatujataka kutoka katika hali na desturi tulizozizoea. Abrahamu kwa yeye ku experience that new life in God, the Lord said, acha. Amen. Abrahamu alikuwa ni atoke katika ile nchi. Sijui ni mara ngapi kuna sauti ambayo inazungumza ndani ya moyo wako ikikwambia hii tabia acha, ikikwambia hii mwenendo acha. Sijui ni mara ngapi sauti unasikia, because God speaks. Alivyonena na Abrahamu, hata sasa ananena na nyoyo zetu, ananena katika masikio yetu. Na ni mara ngapi tumesikia sauti hiyo ikisema toka katika hii hali, toka. Ndio mara nyingi nawashuhudia hapa. Sijui kama mnasikia shuhuda, mnaona ni drama, ni comedy, ni vitina ama ni kitu gani kinaendelea. Lakini Mungu bado ananena hata hivi sasa. Na anasema toka katika nchi ya baba zako, toka katika maisha uliyoyazoea. Kwa ahadi ya Mungu kukamilika, kuna kuacha. Kuna kuacha. Hatuwezi ishi ya kale tukampendeza Mungu. Hatuwezi ishi maisha ya zamani tukamridhisha Mungu. Na ahadi za Mungu tunazikiri kila siku, hazitimii kwa sababu hatujaacha bado ya kwetu, tumeyashikilia. Tumeyashikilia. Kama Mgiriama umeshikilia ndonga, umeshikilia mambo yako, umeshikilia koma, umeshikilia mila desturi za mababu. Mungu hachanganywi na anasema ni Mungu mwenye wivu. Abrahamu akamwambia toka. Kama kuna watu ambao waliitwa, mara nyingi tunasema waliitwa na wakatoka kijingajinga pasipo maswali, ni Abraham. Walitoka kijingajinga.
Katika mtazamo wa mwanadamu alitoka kijinga. Maana I am trying to look at Abraham, pengine alikuwa ana investments, amewekeza katika mtaa ule. Na sisemi vimeandikwa, these are my imaginations, nasema kama mimi. Lakini Mungu anasema toka katika nyumba ya baba yako. Kuna vitu vya thamani sana ambavyo si ajabu tumevishikilia, vinavyotuzuia sisi ku experience God in a different way. Kuna vitu vya thamani, kuna vitu tunaweza kuwa tumeshikilia in our lives ambazo zinatuzuia sisi kumtazama huyu Mungu. But for you to experience the anointing, it is not the ordination of man that pours upon you the anointing. You must go an extra mile. Amen. Natoka juzi hapa tunasema sote hapa tumeokoka. Na tuokovu, hata kama hujakiri Yesu ni Bwana, tuokovu watarajiwa kama vile tulivyo wafu watarajiwa. Kwa nini nasema tuokovu tuliotarajiwa? Kwa sababu kazi ya kuokoa mwanadamu si ilikamilika msalabani, na Yesu alimaliza kazi hiyo. Kilichobaki ni wewe ukiri kuwa Yesu ni Bwana wa maisha yako. Kwa hivyo wewe ni mwokovu uliyetarajiwa. Ni pengine tu bado unasema wakati wako haujafika. Lakini hata sisi ambao kale tushakiri Yesu Kristo ni Bwana na tunamkiri kila wakati. Na kuna wengine wanasema hata asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Jambo la kufurahisha moyo. Na mimi sina shaka na wokovu huo. Sina shaka na ushuhuda huo. Napenda maana unainua mtu. Ya kwamba hata asubuhi hii ya leo Yesu ni Bwana, Yesu amekuwa kimbilio, Yesu ni Mwokozi. Lakini cha msingi ni kumuishia na kuishi sawia na makusudi yake. Kwa wewe kuzitimiza, kuzi-experience baraka. By the way, sisi tunatakanga baraka sana. Amen. We are forgetting a requirement here. Our responsibility. Na kila siku nasema, ninapoomba si lazima Mungu anipe kile ninachokiomba. Mungu akiwa baba mwema atanipa kile kilicho katika kusudi. Ndugu yangu huwa anasema hapa, kusudi la moyo wako. Amen. Kwa hivyo kilicho katika kusudi la moyo wa Mungu, hicho ndicho ambacho nakitarajia. Si ajabu umetembea sana, umeteseka sana, unaona mambo haifanyiki vile unataka. It is no longer time. It is not a time for us to give up. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. So Abrahamu alikuwa ni aache. Kwa hivyo kuna kuacha, kuna kujiachilia, kuna kujisahau, kuna kujikana na kuna kujitoa kwa ahadi ya Mungu kukamilika. It is never easy. Hakuna kinachokuja kwa sahani hivi rahisi. We must labor in prayer. The kingdom of God is about laboring. It's about laboring. Nothing will come for free. It is laboring. I always say here, ya kwamba tutapewa ahadi za unabii, but without laboring in his presence, we will go home empty-handed. Abraham alikuwa ni afanye kazi. Unasema umechoka sana, unasema umepitia sana, bado hivi ndio mkoko waanika maua. Amen. Alipoacha, kuna haya yaliyompata Abraham. Personal blessings Abrahamu akapewa. Verse 2, and I will bless you and make your name great. Sisi hatutaki kuacha, lakini tunataka majina yetu yawe juu, tunataka Mungu atubariki, lakini ya kwetu bado tuko na haiwezekani bwana. God is a God of justice. Na yeye ni Mungu wa haki, anafanya haki. Mara nyingi tusiangalie kile ambacho hakijafanyika kwetu. I always look at myself. Am I right? Nimejialign na mapenzi ya Mungu? Ama ni kitu gani kimekosekana ndani yangu ambacho kimenifanya ama kimefanya hali hii haijakamilika?
It is your responsibility. Wakati tumesimama kamili kidete, tumesimama na Mungu hivi, ahadi ya Mungu inakamilika. Inakamilika. Wakristo bado hatujafikia level. Hii level tumefikia ni level ya kufanya kubahatisha. Kama wewe ni level unaomba dakika moja umechoka, umefika wapi? Alafu mtu anasema naomba sana, nimeomba, nimetembea, nafunga na kuomba, natoa fungu la 10. So what? So unafanya hivyo kwa nini? Do you know kama mwana katika ufalme wa Mungu ni haki yako? Ni jukumu lako kuomba, ni jukumu lako kumwabudu, na ni haki yake. All rights are reserved in his kingdom. Na yeye anajua ni nani wa kumpea. All rights are reserved. Kwa hivyo mimi na wewe kazi yetu ni kuwajibika. Tuwajibikie wokovu wetu, tuwajibikie majukumu yetu, tuwajibikie kazi ambazo Mungu ametupatia, halafu yale mengine anafanya mwenyewe. Amen. Hallelujah. God promised Abraham personally. Hiyo ahadi in verse 2 anasema I will bless you. So ahadi hiyo ni personal. Ahadi ya Mungu ni personal. He will bless you. Unaweza kuwa katika familia, lakini Mungu hataangalia familia. He will bless you because you have decided to please him. Umeamua kumwendea, umeamua kumwabudu sawa sawa. The Bible says he will bless you. Amen. In verse 2 anasema, and I will bless you and make your name great, and so you shall be a blessing. Yani imagine, Mungu anataka wakati umemtii na tumeachana na vyote, tumemwangalia yeye peke yake, anasema nitakufanya uwe baraka. Yani you become a channel of blessing. Watu watatamani wafananishwe na wewe. Mahali ukikaa watu wanasikia kubarikiwa. Ukisema maneno yako yanabariki watu, yanainua watu. You become a blessing to other people. Na kuwa blessing sio ndio ukipeana peana mapesa, kupeana peana chakula. Hapana, you become a blessing even in your words, in your lifestyle. Are you a blessing to your neighbor? Are you a blessing? Kuna watu makanisani wanaonekana asubuhi wameshikilia mabibilia makubwa makubwa, hata pengine mili yao ni midogo. Ameshikilia Biblia kubwa, na alafu Mkristo, unajua chocha za Wakristo wanapenda kuyakianga, wanaikanga Biblia namna hii. Mwanzo wachungaji wanaweka Biblia zao hapa na sauti nzito, maana amekula mayai vizuri na chai nzito, chai fupi. Unaona chai fupi hapo hata ukimwaga hivi nakataa kutembea. Amejibonda, mtoto wa kiume ameshiba. Alafu kwa sababu anaenda kanisani na kola na tai na koti, ameshika Biblia namna hii. Ha? Na unyenyekevu mbele ya mataifa. Akifika kanisani, haleluya, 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 haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi, haleluya, haleluya. That is very okay with me. I have no problem with that. I have no problem. But are we a blessing to other people? And majority of us, baada ya kukuza vipawa tunamaliza nini? Power. Baada ya kuwasaidia Wakristo tuliopewa kuwachunga, tuwachunge wakue, wakamtumikia Mungu wao. Maana kazi yetu, Paulo anasema, to our responsibility is to equip people so that they can grow to maturity. The work of the pastor is to equip the congregation. Baada ya kuwafanya watu wakue, tunawanyonga kabisa. Yaani tunawanyonya mpaka wakose kutoa. Hey. Hallelujah. Si kwa hiyo lakini. Bwana Yesu asifiwe. We are to be a blessing. Uwe baraka kwa mwingine.
Na anasema naomba niwe baraka kwa wengine, si ndio? Uwe baraka. Je, unapotembea wewe ni baraka? Unapokuwa pale kwa plot wewe ni baraka? Nilikuwa nasema point hapa. Jumapili tumevaa vizuri masuti na matai, twende kanisani. Jumapili tunaonekana, hata majirani wanashangaa, hata yule pia ni Mkristo. Maana yale anataka pale mtaani usiku kanungo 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 jioni, na tena ni full blast. Umenielewa? Full blast. Majirani hawalali. Umeweka volume, ni akili tu. Mtoto wa Mungu ni akili. Maana kuwa baraka si lazima ufanye mambo makubwa. Hata kama umejaliwa na TV kubwa, umejaliwa na music system kubwa kwa nyumba, wenzako hawana, ni viredio vya simu, wana haki pia kusikiza news. Si wewe usumbue wenzio, wana haki. Baraka za kwako zisiwe shida kwa mtu mwingine. Alafu ukiambiwa punguza volume, unajawa na kiburi. Kwani mimi niko kwa nyumba yako? Si mimi nalipa rent. Punguza volume. Unasumbua. Kama unataka kusikiza news, na news ni wewe na familia yako, ama pengine niko peke yangu kwa nyumba. Haya, sauti yote hiyo napeana majirani ya kazi gani? Na mimi nataka nisikize news, sauti hiyo ni ya kazi gani? We must be mannered as children of God. We must be mannered. Kwa hivyo mambo makubwa makubwa tunayaangalia, lakini kuna mambo madogo ambayo yanafanya wengine wakose kubarikiwa. Na hapa maandiko yanasema nitakufanya uwe baraka kwa watu wengine. Nisomee verse 3.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Imagine, si wewe utakaye laani watu. Ni Mungu ambaye umesimama na ahadi yake, ambaye atawalani wanaokulani, ambaye atapigana na wapiganao na wewe. Zaburi ya 35 inasemaje? Soma.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Achia hapo. Yaani pigana na wanaopigana na teta na wanaoteta na. Ukifikia level hiyo ya kwamba unaweza kuamrisha mbingu ipigane na maadui, unajua kuna level lazima ufike. Si kuomba tu rahisi rahisi, Baba pigana nao wanaopiga, moyo wako umejaa kila aina ya takataka. Hakuna siku utapiganiwa mpaka udili na kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kupiganiwa, my friends. Si rahisi, ni gharama mpaka ufikie mahali kugusa moyo wa Mungu. Na unapogusa moyo wa Mungu, mbingu inashughulika. Mbingu yenyewe itakuwa inashughulika, inaanza kupigana, inapigana na watu wanaopigana na wewe. Mungu anakuwa mtesi. Maandiko anasema nitakuwa mtesi wa wanaokutesa na adui ya maadui zako. Mungu mwenyewe, baada ya kwamba ushaitii sheria, baada ya kwamba ushatii sauti yake, unafanya sawia na kusudi lake, Mungu anakuwa mtesi wa wanaokutesa. It is not your responsibility to fight. It's not your work. It's not your work. Lakini kuna jukumu lazima ulitekeleze. Jukumu hili ni kusimama na Mungu na kuyasahau yote na kusema Mungu ni wewe tu ninayekuangalia. Kuna watu watakuja waombe msamaha. Kuna watu watakaojitangaza kwa sababu umesimama katika zamu. Anasema I will and you will shall be a blessing. Verse 3 anasema watakao kulani watalaaniwa. I will bless those who bless you. Yani imagine kule tu ukisema NGUMBAO barikiwa. Ukinibariki umebarikiwa. Amen. Na ukijaribu kuongea mbaya unalaaniwa. Na si mimi kwenda mbele za madhabahu kusema Baba back to sender, back to sender. Unajua hizo maombi za back to sender mara nyingine ni maombi za kujisaidia. Kwa sababu Tumejaribu haviwi. Now we are sending back to the sender. Lakini wakati tumesimama vizuri na Mungu and we have aligned our lives, hatutaomba maombi ya back to sender. Because akitamka tu hivi kutakuwa na rebounds. Amen. Hakuna siku utaambia back to sender. Utaingia katika sheria ya Kristo kusema anayekupiga huku utamgeuzia huku, adui zako utamuombea. Lakini ukisikia mtu anaomba, samahani wale mliomba back to sender, because hata mimi siku moja nilikuwa nikiomba. And I know majority of us have been praying those prayers. But since tuanze kupata ufahamu, kumbe back to sender ni kujichosha bure, wapendwa. Na ni maombi ya kiuchawi. Havishindikani, kwa sababu wakati umejialign na Mungu, sana sana nitakuwa mtesi wa watesi wako na nitakuwa adui ya maadui zako. Kwa hivyo yule ambaye anakulaani tayari amelaaniwa, maana wewe umekuwa mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Bidii ambayo inatupasa hapa ni kuishi sawia na kusudi lake. Hiyo ndio bidii ambayo lazima tufanye. Ndiposa nimesema kuishi katika mpango wa Mungu ndio chanzo cha Mungu kutimiza ahadi zake. It is the foundation. Amen. Lakini nataka niangalie haya majukumu mawili. Jukumu la wewe mwenyewe binafsi kama mtu uliyepewa ahadi. Jamani, ahadi za Mungu zipo. Mpango wa Mungu anasema ni mzuri. Kuna amani na furaha ndani ya Kristo. Kuna kubarikiwa, kuna kupendelewa, kuna kuinuliwa, kuna kuponywa, kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyaahidi. Huu si wakati wa kuchoka. Wanaochoka, unaona anasema wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu, si ndio? Isaya anasema watatembea pasipo kuchoka, wataruka kama tai, si ndio? Wale ambao wako katika Kristo wanatembea pasipo kuchoka. Ukiona Mkristo anasema, mimi I am tired, you have a problem. You have a problem. And the problem ni kwamba you are not going to God to worship. You are going to God to transact business. Ya kwamba I am doing this, God, I am waiting for you to do this. That is not worship. Hii ni ibada za wanabiashara. Ya kwamba natoa hiki, natarajia Mungu ufanye hivi. Na usipofanya hapa, mimi na wewe tumeachana. That is not, hiyo si ibada. Ibada ni ile ambayo hata Mungu akikataa kufanya, bado unasema nitakusubiri. Hata akisema sitafanya leo, bado uko pale pale, umepambana na utapambana na hizo hali mpaka mwisho uone mkono wa Mungu. Hiyo ndio ibada. I am praying that we become worshipers. I am praying that we be worshipers in his presence. Tukawe watu wa kuabudu, watu wa kuabudu Mungu katika uwepo wake, tukaabudu Mungu. Amen. Unakuta Mkristo hata umempigia simu tayari anaanza na mashaka. Si usalimie kwanza utukuze Mungu. Si shukuru Mungu kwanza. Yaani sisi ni watu wa kuomboleza kila wakati. Yaani ni wakati. Hivi hata kama hujapata kile kikubwa ulichokuwa unakitarajia, Mungu hajafanya chochote. Yaani Mungu anafanya. Unajua hata kulala na kuamka ni neema. Na sote hatusemi kwamba tuna ushuhuda, hatuna ushuhuda, makosa. Wacha niwaambie, mashaka hayataisha. Na mkitaka mfikie mahali ambapo everything is okay, find it in heaven. Find it in heaven. But as long as you are here under the sun, tutapambana. Na hiyo haitatufanya tusimshukuru Mungu, haitatufanya tusimwabudu Mungu, haitatufanya tukosane na Mungu, maana hayo ni sehemu ya maisha. Nachokuhimiza ni kwamba amua kumwabudu Mungu. I am looking for a time where the church will just be a place of worship and then we leave the other things to God. Amen. Just a place of worship. Sasa Katika covenant nimezungumza habari ya personal blessing. Personal blessing. So katika hii ahadi, hebu angalia nini Mungu amekiahidi. Unapoenda kwa matabibu, madaktari, kunaye tabibu wa karibu. Asiloliweza mwanadamu kwa elimu, analiweza Mungu. Maana anasema ni hilo ndilo jina la pekee ambalo limetukuka. Jina ambalo halishindwi na kifo. Yaani ni jina ambalo limepita majina yote. We have a name above every name. Acts 4:12. A name above every name. My prayer is, choose to worship the Lord. Choose to worship him. He is taking care of the rest because his promises are true and amen. His covenant is everlasting. Na yeye ataiweka, ataifanya. So choose to worship him. Let us just choose to worship. Amua tu kuabudu Mungu. Akujibu sawa, asipojibu uamini. Atende sawa, asipotenda ni Mungu. Akuponye sawa, asipokuponya ni Mungu, bado habadiliki, lakini ahadi inabaki ile ile. Mungu mwaminifu. Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe. Takubariki kwa kuzungumza na mioyo yetu mchana huu. Takupa heshima, takupa sifa na tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa kusema nasi kwa njia iliyo ya wazi. Asante kwa kutukumbusha agano ambalo umeliweka na baba yetu wa imani Abrahamu. Agano hili halikuwa kwa Israeli tu, lilikuwa pia kwa mataifa. Na sisi tukiwa Bwana sehemu ya mataifa walioingizwa katika agano lako kwa imani kupitia kwa kazi ya msalaba, tunapokea ahadi zako kupitia kwa agano hili kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana ukamtazame kila mmoja na ikupendeze kutupatia nguvu za rohoni, ili Bwana kuwajibikia majukumu yetu katika roho. Utufanye Bwana kuwa watiifu katika neno lako, tusiwe tu ni wasikiaji wa neno, lakini tunatamani ukatufanye kuwa watendaji wa neno lako. Tusaidie katika udhaifu wetu kutembea katika ahadi hizi, maana ulituahidi kwamba sisi tutabarikiwa ili tukawe baraka kwa wengine, na itakuwa atakapokuamini yule atakayetulani analaniwa, atakayetubariki atabarikiwa. Ahadi ya ajabu ambayo uko nayo kwetu mchana wa leo Baba, tunaipokea ahadi hii kwa furaha na kwa shukurani, maana Bwana tumepata nafasi maalum mbele zako kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Na hivyo sasa sisi hatuko tena katika kongwa la utumwa, lakini tu watoto tuliofanyika huru na tumeingizwa katika ahadi ya milele pamoja na mwanao Yesu. Hivyo Baba, kwa jina la Yesu tunaomba ya kwamba ukatusaidie kuliamini neno hili na kulitendea kazi ili likatende makusudi yako. Tusaidie Bwana katika manyonge yetu. Mara nyingi tunakosa kuona uwepo wako kwa yale yaliyotuzonga, lakini katika imani na kutukumbusha mchana huu, tusaidie Bwana tukuamini hata usipoyajibu maombi yetu sawa tunavyotarajia, tukakuamini hata usipotuponya, tukakuamini hata usipoondoa machungu na maumivu ndani yetu. Sababisha kwamba Bwana tutaamua kukuabudu wewe, maana tumegundua ya kwamba hakuna aliye mfano wako na wala hatujapata Mungu mwingine mfano wako Bwana. Hivyo tusaidie tukakuamini katika kila hali za maisha yetu, maana lako limesema Bwana tunayaweza katika wewe unayetutia nguvu. Hivyo tuimarishe katika imani hii, imani hii ambayo Bwana umetuitia, tuimarishe, tuwe tayari kuilipia gharama, si kwa kupokea neema yako bure, lakini tukapate kuifanyia kazi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Libarikiwe neno hili na likaweze kuzaa matunda katika maisha yetu, maana tumeomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen.